Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mkutano kwa zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Tupo na madada Zari Boss Lady kwenye page yake ya Instagram ameweza kuposti video akiwa na mtoto wake, akiwa na Nilan pamoja na Tifa katika harakati za kuwaagaga watoto wake waweze kulala salama na pia aweze kwenda kulala. Lakini sasa watu wa Mbeya wameweza kuchukua hizo video za Zari pamoja na Nila, Zari akiwa na mtoto wake Nila pamoja na Tifa, na wakaja kusema kwamba jamani, Zari inaonekana ameongeza nyama nyama usoni. Ukiangalia Zari yeye mwenyewe kwenye page yake ya Instagram amesema kwamba jamani, alikuwa tabasamu, akaenda kutengeneza meno yake akawa vizuri, lakini miguu yake pia imepunguzwa, ameweza ilikuwa minene sana, amepunguza nyama nyama na si miguu imekuwa ya kawaida sana. Lakini pia makalio aliweza kutengeneza shape, mikono nini, asivyo naambiwa hata usoni. Siri wataalamu wa mambo nakwambia hata uso tu wa Zari the Boss Lady inaonekana kaenda kuchonga kaongeza minyama nyama ila aweze kuwa na uso mzuri. Kwa Zari wanasema kwamba hataki kuona makunyanzi kwa umri wake wa miaka 43. Kikawaida uzee unakuwa umeanza kukusogelea, kuna baadhi ya vitu vinakuwa vinaonekana vimeanza kukaa ndivyo sivyo, lakini yeye Zari hataki kukubali huo uzee, aitwe mzee si mara nane. Anachotaka yeye ni kuendelea kubaki kwenye peak na kuendelea kubaki mpya kabisa. Kwa hiyo mnaosema kwamba ni mzee ni mzee ni mnini, ibaki huko kwa kwenu, lakini yeye bado ni mpya, bado ni mzuri, anataka kuwa mdogo. Mange Kimambi anakuambia kwamba kinachomsumbua Zari hadi kufanya masaji alimanini ni kwa sababu anatembea na wanaume ambao ni wadogo. Yaani kutembea na wanaume ambao ni wadogo, anakuwa na wasiwasi kwamba huyu mwanaume anaweza kaja akachukuliwa na mabinti ambao ni wadogo zaidi. Kwa hiyo ndio maana anajitengeneza kujihakikisha na kuwa naye pia kama binti mdogo ili kuendana na wakati au kuendana na wale mabinti wengine ambao wanatembea na wanaume wadogo kama mume wake Shakibu. Sasa ngoja post hizo video mtu ziangalie tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya taarifa kwamba pesa ni mwanaharamu.
You for sale? How much? I see a price tag on your forehead.
9,000.
9,000 what?
We're gonna be super 9,009. So I'm gonna be super rich. I'll take over the world.
Wow, Babs. All right, you sleep.
Don't.
We're gonna take over the world together, okay?
Okay.
All right. I love you, kiddo. Night night.
Kama kuangalia video wasema jamani, pesa ni mwanaharamu nyie. Dada mlisema sana kuhusu sura, sasa kashaitengeneza mpaka meno. Jamani, katengeneza mpaka na meno yake, sura na meno vyote katengeneza. Sasa mwaka huu atachonga mpaka sehemu zao za asili, lakini wanaume ni wale wale. Yaani kwa kweli wanawake wengi wanateseka kwa sababu ya wanaume, wanateseka ili wanaume waweze kuwapenda. Zari ni miongoni mwa wanawake ambao wanateseka, wanahangaika kwelikweli kuhakikisha wanajitengeneza vizuri ili wanaume wawapende, ila watateseka mno. Wasema babo ya sikio afanye, akasema bado surgery ya sikio, maana ana masikio mabaya huyu mwanamke. Asubiri naye akipata pesa ya mwezi ujao, wakilipa kodi, wakilipa ada, basi ataenda kutengeneza na sikio lake. Ila wewe Zuu, wewe utafika mbinguni una jicho moja, maana wewe ni kambea kwelikweli, uko mbea mpaka sio poa. Wasema jamani, ukiwa na pesa unakuwa vile unavyotaka kuwa, yani haupangiwi na mtu yeyote. Maisha ni ya kwako, unapambana kadri uwezavyo ili kuhakikisha kabisa unajitengeneza na unakuwa venye unataka kuwa. Wanasema kwamba basi angefanya na sikio, maana si kwa sikio hilo. Du, watu wanahangaika kubadilisha mambo yao ya asili waliozaliwa nayo. Mungu anaumbua alivyowaumba wanabadilisha jamani. Kwa hiyo na Zari ameamua kabisa kujibadilisha, kujitengeneza kuwa mtu mpya, si ndio? Haya bana, ukiwa na pesa mnakuwa unavyotaka. Bado masikio tu, masikio ni makubwa mno, sijui hata yapunguzaje sasa, hapo ndo kitakuwa ni kipengele. Kwa lakini pia Zari, mara mimi nilikuwa naaminigi mara nyingi mtu kwenda kufanya surgery lazima asafiri, lakini kumbe Zari yeye surgery zake huwa anazifanyia kule kule South Africa, au huenda hata kama sio South Africa, madaktari wa South, kuna madaktari ambao wanatokea kule Takei, anakuwa anawacheki, anawalipa gharama, wanakuja kumtengenezea kule, kwa sababu si mtu wa mara kwa mara kusafiri.
Wasema kwamba na mwaka huu hajasema na bado mjasema. Wasema yani kafanya na sura na dimples ila hajamkaa vizuri, sijui limewekwaje hilo dimples lake limekaa hovyo kabisa. Ila kapendeza jamani, hata mseme vipi. Wasema hapana, mimi hajapendeza, hajapendeza kwa chochote, atawachanganya watoto wamsahau. Kila siku anakuja kuwa mpya. Sasa mtoto atakuja msahau siku moja, aseme kwamba sio mamake, ni ndugu yake, ni mamake. Kama kina Tiffah wamemzoea mama hana dimples, anasafiri kidogo arudi na madimples. Wamemzoea kuwa na mguu mkubwa, wanashangaa mguu umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo Zari atakuja wachanganya watoto wake, waseme kwamba huyu sio mama yetu. Wasema siku hiyo nyama zikianza kuoza ndio atakapojuta, maana kansa inamhusu. Wasifikiri hizi surgery hazina madhara, zina madhara makubwa mno kwenye mwili wa mwanadamu. Ila sasa ndo wanajitoa password, wanakuwa vile hawajui kinachoendelea. Siku zikifikia wakati sasa wa kuanza kuporomoka moja moja, ndo wataomba po. The time I will tell. Anasema take over the world, are you Allah, acheni upuzi. Kwani kafanya kwa pesa zake ama kwa michongo ya jamii? Ifike mahali mpunguze umbea, maana sio shida zetu. Anasema jamani, anataka kufanana na Zuchu, kanasikia hata hizo dimples hazionekani, anapambana kwelikweli kuhakikisha ni mzuri, lakini wapi. Wanasema kwamba hakuna kujitengeneza hapa, ala ni nusuru na ujinga mimi. Baby ni mzuri tu, aliweka tu dimples. Kuhusu meno alienda ifanye ile white zaidi. Hata Davido naye alishawahi fanya hiyo. Kuhusu vingine vya nyama kuongeza ni uongo. Wako ni uongo jamani, hajaongeza nyama yoyote kwenye mwili wake. Huo ni uongo jamani. Sijui kwa nini nawashwa mimi, ila Zari ni mzuri. Tukiachana na maneno maneno, Zari ni mrembo na ni mzuri kweli kweli. Halafu sasa maisha ni ya kwake, kama amefanya surgery ni yeye, mwacheni afanye, maana anatafuta pesa kwa nguvu zake mwenyewe. Kwa hiyo hapangiwi na mtu yeyote. Hapangiwi na mtu yeyote, mwacheni afanye kile anataka kukifanya. That's the point. Na hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi ninawashauri tu, kumwacha Zari apambane na hali yake na afanye moyo wake unataka afanye. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe comment yako hapo chini sana, kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kabisa, unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Tunagusa maandishi kwa subscribe kama kengele, unagusa mara moja kwa taarifa na update za kutosha zaidi. See you once you see me endapo ja akibless kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Endelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo sisi tunakupatia kila siku, ewe mwanafamilia wa Together Online. Ciao.